سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الشيخ رحمه الله: باب ما جاء في التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح، فكيف إذا عبده. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislam, tunaendelea na somo la aqida, somo la la ilaha illa Allah, tukisoma kitabu Tauhid للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، na tukitegemea vile vile sharhi ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, Al-Qawl Al-Mufid ala Kitab At-Tauhid. Tukiwa bado Sheikh anaendelea kutukumbusha nawaqidhu at-tauhid au nawaqidhu la ilaha illa Allah, yale mambo yanayoharibu la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, aqida as-sahiha. Kuna mambo fulani lau Muislamu atafanya basi la ilaha illa Allah itakuwa haina uzito tena, au hakuna kabisa, itaondoka. Atakuwa Muislamu kwa kufanya mambo yale ambayo ni nawaqidh au ni mubtilat la ilaha illa Allah, yanayoharibu la ilaha illa Allah, basi Uislamu wake pia utakuwa ni Uislamu wa katika hatari. Maanake katika mambo yanayoharibu la ilaha illa Allah, Sheikh atuambia hapa at-taghlidhu fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin. Sema leo Sheikh atukumbusha kule kutahadharisha. Mtume Muhammad sallam alitahadharisha, kutahadharisha kwa yule ambaye anafanya ibada inda qabri rajulin salih, katika au karibu kaburi la mtu mwema. Yeye anakwenda pale katika lile kaburi akiwa na imani kwamba huyu aliyozikwa hapa ni rajulun salihun, ni mtu mwema, ni waliyun, ni wali. Kwa hivyo kufika pale ni kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, ili akifanya ibada pale ana imani kwamba zile thawabu zitakuwa ni nyingi. Nikiswali mbele ya kaburi hili au nikikaa kusoma Qurani ibada, au nikileta dua hapa, au nikileta dhikri, basi hapa au sehemu hii au pahali kama hii ambayo ni muhimu kwake katika lile kaburi ya yule mtu mwema au wali au shekhe au vile anavyoitakidi. Sasa Mtume Muhammad sallam amekuja katika hadithi zake ametuelezea kutahadharisha kwamba haifai Muislamu kwenda kufanya ibada katika sehemu za makaburini. Akawa ni husus kwamba mimi niko na siku fulani lazima niende pale. Kuna wale pengine siku ya Ijumaa basi wao lazima wafike katika makaburi fulani. Kuna mashekhe pale waliozikwa au mawali.
Wasome Qurani, wengine waswali hapo hapo, wengine wasome dua, wengine walete dhikri, kama vile wanavyofanya baadhi ya Waislamu wakiwa hawajui au hafahamu kwamba Mtume Muhammad sallam amekataza jambo hili kwa hadithi sahihi ambazo Sheikh amezitaja hapa. Kisha Sheikh anauliza swala la istifham akisema, fa kaifa idha abadahu, je, vipi mtu yule akifanya ibada paka akamwabudu yule aliyozikwa pale, akamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa akaanza yeye ibada yake kubwa ni kumwabudu yule shekhe au yule walii au mtu mwema aliyozikwa katika kaburi lile. Sasa akawa dua zake zote anamwomba yule, ya fulan aghithni, ya fulani nisaidie, ya fulan ya madad, ya madad, ya fulan nisaidie, ya fulani niondoshee matatizo yangu. Hii itakuwa ni hatari kubwa kabisa, kwa sababu atakuwa ameingia katika shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallam alipokataza kwamba msifanye au msijengee makaburi misikiti au msifanye sehemu ya kuabudu, ilikuwa ni hofu yake kubwa kabisa ya Mtume Muhammad sallam. Alikuwa anaogopea kwamba umma wake usiingie katika ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa hofu yake kubwa ni kufunga ule mlango wa shirki, watu wakianza kwenda makaburini kusema sisi tunakuja tu tunasoma Qurani hapa, tuomba dua, tusali, hatumwombi huyu aliyozikwa. Hiyo ndio bidaya, ndio mwanzo na ndio wasilatun ila shirki, ni njia ya kumfikisha Muislamu kuingia katika ushirikina. Hadithi ya kwanza, Mtume Muhammad sallam katika sahih asema Sheikh fi sahihi an Aisha anna Umma Salamata ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها بأرض الحبشة. Sema hadithi ya Aisha na Ummu Salama radhiyallahu anhunna jami'an. Asema Ummu Salama alitaja au alimkumbusha Mtume sallam kanisa. Kanisa ni kanisa, ni sehemu ya ibada ya Wakristo. Raatha bi ardhi al-Habasha, huyu Ummu Salama aliona hili kanisa alipokwenda kule Habasha, alipokwenda ile hijra ya kwanza kutoka Makka kwenda Al-Habasha, nchi ambayo sasa inajulikana Ethiopia. Walipofika kule, basi Ummu Salama aliona yale makanisa wanaofanya ibada wale manasara, wama fiha min as-suwar, na zile picha ambazo kwamba ziko ndani yale makanisa, ima picha ya Yesu au picha ya mama yake Yesu Maryam au mapicha mengine. Sasa Mtume Muhammad sallam aliposikiliza maneno ya Ummu Salama, faqala, akasema Mtume sallam, ulaika idha mata fihim ar-rajulu as-salihu au al-abdu as-salihu banaw ala qabrihi masjidan. Akasema Mtume sallam kutahadharisha ulaika, kwamba hao manasara na Wakristo, idha mata fihim ar-rajulu salih, akifa mtu mwema au abdun salihun au mja mwema, banu ala qabrihi masjidan, basi wanajenga juu ya kaburi lake msikiti, kwamba huyu ni mtu mwema Ni mtu mzuri, alikuwa mchaji Mwenyezi Mungu, fanya ibada nyingi, wali. Kwa hivyo wanajenga katika ile kaburi lake, ima juu yake au kaburi linakuwa ndani ya ile kanisa au mbele yake, yote inamaanisha maana moja. Wasawwaru fihi tilka suwara, kisha wanamchora yule ile picha yake, wakachonga ile picha yake, kisha ikawekwa ndani ya lile kanisa au juu ya lile kaburi lake, kisha ndio wakaanza kufanya ibada zao. Bimaana wakiomba na muomba na yule, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu katika dua. Mtume Muhammad sallam akaendelea kutahadharisha akasema, ulaika shirarul khalqi inda Allah, ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao waliofanya hivyo, kujenga makaburi, wakajenga misikiti juu yake, wakajenga mapicha yale ya wale waliozikwa pale, shirarul khalqi inda Allah, ni viumbe waovu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni viumbe waovu kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hao wanaofanya kujenga makaburi kisha wakajenga misikiti karibu ya makaburi, au wakafanya ibada zao na huku wameweka makaburi mbele yao au yale mapicha ya wale watu wema, shirarul khalqi inda Allah, ni viumbe wabaya kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ni shirarul khalqi? Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme kwamba hawa ni viumbe vibaya? Kwa sababu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipojenga ile misikiti karibu na makaburi au kaburi ndani ya msikiti au mbele ya msikiti, wakaweka zile yale mapicha, lengo lao ilikuwa ni kuabudiwa yule yule ambaye yuko mbele yao, ambao wanaamini kwamba yeye pia ana uwezo, ni wali, ni mtu mwema. Wakamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utasikia wale ambao kwamba ni manasara katika ibada zao zote ni shirki. Wao wakipata shida kwanza wanapiga makelele, wanamuita Yesu, ya Jesus Christ, ewe Yesu nisaidie. Hii ndiyo sababu iliyowafanya wao kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheitani alikuja kwa njia hii ya kuwadanganya na kuwapoteza. Jengeni makanisa karibu na makaburi yale, au kaburi liwe ndani ya kanisa au mbele ya kanisa, kisha chongeni zile picha za wale watu wema waliozikwa pale. Kisha baadaye shetani akaja akamwambia hawa pia wanafaa kuabudiwa, wanafaa kuomba dua. Na ibada kubwa hapa ni ibada ambayo kwamba ni ya dua. Pengine sisi tunafikiria kwamba tukizungumzia ibada maana yake ni mpaka ufunge swala, Allahu Akbar, umswalie yule aliyo kaburini pale, umsujudie, urukuu. Si lazima iwe ni kurukuu na kusujudu, kuomba dua. Ukimwomba yule aliyozikwa pale dua akusaidia, akuondoshee matatizo yako, wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amewaamrisha mumwombe yeye peke yake. Ud'uni, niombeni mimi peke yangu. Allah anasema hivyo, hakusema ud'uni wad'u shaykhakum au waliyakum, niombeni mimi na muombe shekhe lenu au wali wenu, mtu mwema. Ud'uni astajib lakum, niombeni mimi peke yangu na mimi nitajibu dua zenu. Sasa kiwa mtu sasa akiacha maamrisho ya Qurani anafuata maamrisho ya sheitan ya kwenda kuabudu makaburi Na kuomba wale waliozikwa pale kwa aqida chafu kabisa, aqida ya ushirikina ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ulaika shirarul khalqi inda Allah, hao wanaofanya hivyo ni viumbe wabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni viumbe ambao kwamba waovu kabisa, wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika hadithi hii ya Ummu Salama, asema fahaulai jama'u baina alfitnatayn, watu hawa waliojenga misikiti juu ya makaburi ya watu wema au karibu na makaburi wanafanya ibada zao, jama'u baina alfitnatayn, wamekusanya fitna mbili. Fitna ya kwanza fitnatil qubur, fitna ya kuabudu makaburi, kule kuswali pale, kufanya ibada zao karibu na kaburi ni fitna kubwa kabisa, inakuwa ni wasilatun ila shirki, ni njia ya kuwapeleka wao kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine mwanzo mtu ataanza kwamba baba, mimi nakwenda tu pale naswali, nasoma Qurani, naleta dhikri, simuombi yule aliyozikwa. Hiyo ni bidaya. Shetani hamtoi mtu katika tauhid mara moja, moja kwa moja, anakuja kwa step by step, njia ya kwanza kisha njia ya pili, anakuwa na plani yake. Kwanza anaanza kwa hiyo, mimi nakwenda tu pale nasoma Qurani, naswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nafanya dhikri, nasoma dua. Kisha baadaye shaitani anakuja anakutoa katika ile tauhid ya la ilaha illallah. Sasa inakuwa anayefaa kuomba dua ni yule aliyozikwa pale. Ndio Sheikh Islam anasema fitnatul qabr, fitnatul qubur, fitna ya kuabudu makaburi wale waliozikwa. Wa fitnati tamathil, fitna ya pili ni fitna ya kuabudu zile picha ambazo kwamba zimewekwa pale za wale watu wema, picha yao ambao imewekwa ima juu ya kaburi au mbele au sehemu hizo au ndani ya makanisa. Kwa hii ni fitna kubwa ambayo Mtume Muhammad sallam alikuwa anaogopea. Aliposikia habari hizi kutoka kwa Ummu Salama, alipoona kule sehemu za Habasha za Ethiopia wale manasara wanafanya mambo kama haya, wanajenga makanisa yao karibu na yale makaburi ya wale watu wema au yale makaburi yanatiwa ndani ya makanisa, ndio akatahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili ya kutahadharisha Mtume Muhammad sallam kuhusu swala la kuswali makaburini au kwenda kuomba na kufanya dhikri kule, asema Sheikh rahimahullah, wala huma anha. Vile vile imekuja hadithi kutoka kwa Ash-Shaykhani Al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Ummi Salama asema qalat, asema akizungumzia katika sakaratul maut ya Mtume Muhammad sallam, hali yake katika sakaratul maut, asema lamma nuzila bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi fa idha iqtamma biha kashafaha. Asema Ummu Salama alipokuwa Mtume sallam katika sakaratul maut, yale maradhi yake ya kuondoka duniani ya mwisho, akawa katika hali kama hii, mara akizidiwa na maradhi mpaka anakuwa Ile fahamu yake pia inakuwa ni dhaifu, anafanya kama kuzimia vile, kisha anapata fahamu. Kisha alikuwa akisema katika maneno yake ya mwisho kabla hajaondoka duniani, faqala wa huwa kadhalik, alisema Mtume sallam, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qabu au qubura anbiyaihim masajida. Mtume Muhammad sallam anasema maneno haya katika hali yake ya mwisho katika maisha yake, akiwa ana hofu kubwa kabisa na kutahadharisha ummati Muhammad, la'natullahi ala alyahudi wan nasara, laana Mwenyezi Mungu iwafikie Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, walifanya yale makaburi ya mitume wao masajida, ay mahali pa ibada. Walikuwa wanakusanyika katika makaburi ya wale mitume wao watu wema, kisha wanafanya ibada pale, ibada zao wanakuwa ni sababu ya kuabudiwa yule aliyozikwa pale. Yuhadhiru ma sana'u, asema Aisha radhiallahu anha, yuhadhiru ma sana'u, Mtume Muhammad sallam anatahadharisha ummati Muhammad, ma sana'u, yale yaliyofanywa na Mayahudi na Manasara, kule kufanya makaburi ya mitume na watu wema ni misikiti, ni sehemu ya ibada. Maana msikiti ni sehemu, mahali pa ibada, wanakwenda wanakusanyika pale kwa ajili ya kuswali, kwa ajili ya kufanya dhikri, kuleta dua. Pengine wanakuwa na matatizo yao, wanaanza kumwomba yule aliyozikwa pale, ikiwa kuna shida ya mvua, kuna matatizo ya maradhi, kama vile tunavyoona baadhi wanaojiita Waislamu wanafanya mambo haya. Wana zile siku zao hasa wanakwenda, siku nyingine zinaitwa siku za haul, wana kila mwaka kuna siku moja wanakwenda pale kwa kaburi la shekhe fulani au wali fulani ili kwenda kufanya ile hauli yao. Waende pale wasome Qurani, wengine waswali, wengine walete dua, wengine mwisho inaishia kwamba yule aliyozikwa pale anakuwa ni ilah, ni Mungu pia, anaabudiwa katika kwamba zile dua, ima kwa njia ya kusema ni tawassul, tunja kupitia kwake, kwamba tupitia kwake sisi ili Mwenyezi Mungu akubali dua zetu haraka haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuambia tupitie kwa wale waliokufa, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha tumwombe yeye peke yake katika aya nyingi za Qur'an. Moja ni aya tuliyosoma, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu aliwaamrisheni mumwombe yeye peke yake atawajibu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi, mpaka mwisho aya. Waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi waambie fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i, mimi niko karibu zaidi kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na sisi na yuko tayari kusikiliza dua zetu na kujibu dua zetu. Sasa wewe Muislamu leo sema mimi nitakwenda kwa kaburi la shekhe fulani au wali fulani, kule nikienda basi dua zangu zitapandishwa haraka haraka au zitakubalika haraka haraka mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mkweli ni nani? Ni Mwenyezi Mungu katika Qurani anasema kwamba yeye yuko karibu zaidi na mja wake, akiinua mikono akisema ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Mwenyezi Mungu anakubalia moja kwa moja. Au mkweli ni huyu anakuambia twende makaburini kule kwa shekhe fulani, tukifika pale basi tutafanya tawassul, kupitia kwake tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu.
Unaona vile watu wanavyopotezwa kwa sababu hawana ilmu, hawajui Qur'ani inasema nini. Sasa Mtume Muhammad sallam alitahadharisha kabla ya kufa kwake, ya kuondoka duniani. Wengine wanasema katika riwaya kwa siku 5 alipokuwa katika hali ya ugonjwa na yale maradhi ambayo ya mwisho yaliyokuwa ni sababu ya kuondoka duniani, akisema maneno haya: la'natullahi ala alyahud ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi na Manasara. Na laana tunavyojua ni kuonyesha kwamba ile wanalofanya ni jambo la kubwa kabisa, imma ni shirki au ni kabira min al-kabari, katika ile madhambi makubwa. Ittakhadhu qubura anbiya masajid, walifanya yale makaburi ya mitume yao kwamba ni sehemu ya ibada, watu wanakusanyika kwa ajili ya kufanya ibada. Asema al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah, wa kullu dhalika liqat'i adh-dhari'ati al-mu'addiyati ila ibadati man fiha. Asema Mtume Muhammad sallam anasema maneno haya na kutahadharisha, liqat'i adh-dhari'a, ili akate ile sababu au afunge ile barabara, almuaddiyati ila ibadati man fiha, ambayo ni sababu ambayo itawafanya watu waabudu yule ambaye kwamba yuko pale aliozikwa katika yale makaburi. Hao ndio alulama waliofahamu hadithi za Mtume Muhammad sallam. Al-Imam Al-Qurtubi asema kwamba Mtume Muhammad sallam amefunga zile barabara zote, kwamba haifai kwenda katika kaburi kufanya ibada kwa kudai kwamba mimi namuomba huyu ni wasila, napitia kwake ili anifikishe kwa Mwenyezi Mungu au afikishe dua zangu. Huo mlango ulifungwa na Mtume Muhammad sallam, ambayo ni sababu ya kumfanya huyu aliyokwenda pale kuswali au kuomba dua ila ibadati man fiha, amwabudu yule aliyoko pale ndani aliyozikwa. Asikiliza maneno ya Imam Al-Qurtubi, asema ibada, kumwabudu. Kumwabudu maana atamwabudu yule aliyozikwa pale, akimwomba dua, nisaidie, niondoshee matatizo yangu, hiyo ni ibada. Sisi leo utasikia baadhi ya Waislamu wanasema, bwana sisi hatuabudu makaburi, au sisi hatufanyi ibada kuabudu wale. Al-Imam Al-Qurtubi anasema wanafanya ibada, inakuwa ni sababu ya kufanya ibada ya kumwabudu yule aliyozikwa pale. Kama kana as-sababu fi ibadati al-asnam, asema Al-Imam Al-Qurtubi, kama iliyokuwa sababu ya watu kuabudu masanamu. Kuabudu masanamu, ibada ya masanamu haikuanza mara moja, pia ilianza kwa utaratibu kama vile shetani alivyowafanyia wale qaumu Nuh alayhi salam, Mtume Nuh alayhi salam. Shetani alikuja kwa njia baada ya njia nyingine mpaka kuabudu masanamu. Kwa hii ni tahadharisho kubwa kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitukataza sisi Waislamu tusifuate barabara ya Mayahudi na Manasara. Barabara ya Mayahudi na Manasara ni nini? Ni kule kwenda kufanya ibada katika makaburi. Walifanya yale makaburi ndio sehemu zao za ibada, kisha mwisho wakafanya ibada kuabudu wale waliozikwa pale. Yale yanayofaa katika makaburi, Muislamu akifika pale, ima ni kwenda kwa ajili ya mazishi, afanye yale mazishi amalize, aombe dua, ende zake, au ende ziara kutembelea yale makaburi, na akifika pale ni awaombee wale waliozikwa pale. Ndio sunna makaburini, maziarani, ndio sunna, waombee wale waliozikwa pale. Na ujikumbushe wewe mwenyewe kwamba na wewe pia siku moja utakuwa katika hali ile, utazikwa pale katika lile shimo aliozikwa yule ndugu yako. Sio kwamba kwenda makaburini watu kusoma Qurani, kuswali, wengine mpaka wanafanya tawafu, wanazunguka yale makaburi. Ibada ni ibada hiyo.
Atawafu haifai isipokuwa sehemu moja peke yake, na ambapo kwamba ni Al-Kaaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba al-Musharraf. Lakini ikiwa sasa Waislamu pia wanachukua kwamba makaburi ya watu fulani, watu wema, wao pia wanafaa kwenda kufanya tawafu pale, wengine wanasujudu pia, wengine wanachukua ule mchanga wa kaburi pia wanasema kuna baraka na kuna karama. Yote haya Mtume Muhammad sallam alifunga mlango wa ibada hizi ambazo tuaddi ila ibadati ashabi alqubur. Hasa katika kaburi lake pia amezungumza Mtume sallam, tutakuja kujua baadaye inshallah. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan salihan mutaqabbala birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.